Wasingepata matokeo mazuri Yanga ingembackfire mwalimu.
Zengela yeye atakuwa anapambana na sio mwingine bali ni Ajeni Amani.
Unamwanzisha Mzize, unamwacha Mayele nje, sijui nini na nini. Kwa hiyo mashabiki wako hivyo, lakini walimu wanajua zaidi kwa sababu wao wamekaa darasani, wamesoma, wanajua mifumo, kwa hiyo wao wanajua zaidi.
Alex Kachelewa yeye atakuwa anapambana na Hashim Kisola, ambapo vile vile kuna bout nyingine kati ya Mbaraka na vile vile Selemani Kidunda yeye akiwa anazichapa Patrick Mukala, na bila kupoteza wakati wowote kuja kuanza kupima weight, lakini vile vile promoter alisema kama mambo yako safi.
Ubingwa msimu huu ni wa Yanga mpaka dakika hii tulipofikia. Bado michezo 7 contenders. Alama 8 wameachana. Nilikuwa najaribu kuangalia jana wakati nipo kwenye kipindi chetu kile cha U Live pale UFM.
Nikicheki kwa nani kwa Poli ameshanipa signal, promoter naye ananiambia mambo yote yako sawa, kwa bila kupoteza wakati kwenye stage kabla kwenu sio mwingine ni Halima Malula.
Katika hiyo michezo 7 wana mchezo wao wa dabi. Wao wenyewe kwa wenyewe. Uweke pembeni, inasalia michezo 6. Kwenye michezo 6 nimeona Yanga amna Azam washamalizana nao. Hawana mechi na Azam, wote wawili washamalizana nao. Yanga nimeona na Geita na Singida, Tanzania Prisons, wana Mbeya City nimewaona pale, Kagera Sugar, moja kati ya mechi ambazo Dodoma Jiji.
Huyu anakuja sasa, alafu sifurahii kile kiduku cha bodaboda shine juu, yaani ukishaona hicho kiduku ujue mtu amekuja kazi kazi.
Kwa upande wa Simba nao nimeona wana Coastal Union, wana Ruvu Shooting, wana Namungo, wana Mtibwa, wana Ihefu.
Pale kwenye mzani hii bout bwana, itakuwa ni bout ya raundi 6, uzito wa super anapima weight Poli naye anakagua pale kuweza kuona kama mambo yamekaa sawia.
Kwa hiyo hebu tuwe wa kweli. Yaani katika michezo yote ambayo Yanga alikwenda unbeaten, akaja akapoteza na nani? Na Ihefu msimu huu.
Poli tunafika 55.5 kwa mantiki hiyo, anasogea pembeni, anampisha mwenzake huyu hapa anakuja Leo mashallah.
Hii Yanga ambayo unaiona sasa hivi ni ya kupoteza mechi 3 nyingine katika hii michezo 7 iliyosalia. Wakiwa kabisa wanajua wana alama 8 mkononi. Ndio maana nikasema tuweke mechi ya Simba na Yanga pembeni kwa sababu hii ni mechi ya dabi, lolote linaweza likatokea. Fanya Yanga amepoteza mechi hiyo dhidi ya Simba, zitabakia alama ngapi? 5, si ndio?
Poli anakuja taratibu, hana haraka,
Katika alama 5 kuna mechi nyingine mbili ambazo unaona zaidi Yanga anakwenda kupoteza kwa performance ya hizi timu tunavyoziona.
kafanya mazoezi muda mrefu sana mpaka akapata muda wa kwenda saluni na kusuka rasta vizuri, kwa maana yeye yuko tayari kabisa kwa siku za kesho, sio mchezo.
Mpira huu tunasema lolote linaweza likatokea, lakini wakati unaona kwamba Yanga anaweza kupoteza hiyo michezo, na wao pia wana plani kushinda ili waweze kujihakikishia, kwa sababu katika michezo 7 iliyobaki Yanga anahitaji kushinda michezo 5 tu.
Anakuja hapa kicheki, weight check vile vile, kajiandaa weight yenyewe, watu wako vizuri.
Akishinda michezo 5 mfululizo, hatasubiria ile michezo ya Mbeya ili kuwa bingwa, kwa sababu alama atakuwa akazifikisha, hakuna timu yote ambayo inaweza kuzifikisha.
Kuja na cheki naye weight check ni hapa hapa, mzani uko sawa sawa.
Ni marathon ambayo imefikia ukingoni, lakini unlikely events yoyote labda ndo inaweza ikatokea ikamfanya Yanga asiwe bingwa mpaka kufikia hapa.
55.5. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo Poli, hii bout ipo haipo? Basi hizi ngumi zipo na tutaona kesho wawili hao wakipanda kwenye stage kuja kuzichapa.
Alama 8 ni nyingi sana kwa michezo 7 iliyosalia, kwa sababu hata akisema apate sare 2 still bado atakuwa katika nafasi nzuri ya kuweza kutetea ubingwa ambao aliutoa msimu uliopita bila kufungwa.
Tunaomba msogee mbele hapa muweze kuangaliana kwanza, tuone nani anamwogopa mwenzake, nani anatetemeka, nani yuko strong na nani yuko tayari.
Asante sana Musa.
Shukrani.
Wanaofuata.